Kise mpenzi, wewe ni mwanamke mrembo sana, una macho mazuri, pua nzuri, midomo yenye lipsi nzuri zinazovutia, ngozi laini. Hakika Mungu alitulia sana wakati anakuumba mpenzi.
Umeanza mambo yako.
Hapana.
Ila hata mimi pia nakupenda sana mpenzi wangu. Na enjoy sana nikiwa na wewe.
Kweli.
Yaani sijui hata nilichelewa wapi.
Alafu unajua juzi wakati natoka kucheki game pale tunakutana na narudi huku nyumbani, tutafika tu hapa. Message natumiwa. Kevin, tumekuwa una goma kali kinoma. Kaambia jamani, shemeji yenu. Tumeacha gumzo kinoma yani. Lakini kuna jambo Kise ambalo nataka tuzungumze.
Jambo gani tena?
Unajua hamna kitu ambacho kina mwanaume anakuwa ana ufahari nacho kama akiitwa baba. Nahitaji kuwa na mtoto wangu. Nikitoka kwenye mishemishe mtoto ananirukia kifuani, nambeba baba, unacheza cheza naye, upendo unazidi kudumu ndani ya nyumba, furaha. Na hiyo ndo sifa, yani ndo kitu kikubwa ambacho kila mwanaume ambaye anakuwa kwenye mahusiano kama ya kwetu anakihitaji. Nahitaji mtoto kutoka kwenye kiuno changu ambaye alikuja akatunzwa kwenye tumbo lako. Hilo ndio hitaji langu kubwa sana Kise. Siko tayari kulea mtoto ambaye sio wangu.
Unamaanisha nini?
Usinielewe vibaya mpenzi. Ninachomaanisha, peleke mwanao kwa baba yake. Siwezi kulea.
Kwani tatizo liko wapi jamani?
Wewe ulioni tatizo? Tatizo lipo Kise. Nawezaje kulea mtoto ambaye babake yupo huko amekaa ametanua tu?
Lakini mi naona sio shida jamani.
Usiniambie sio shida Kise. Usiniambie sio shida. Na naje kiumbe ambacho sio cha kwangu na yani hata jamii yenyewe inayonizunguka itaona mimi mpumbavu, itanilaumu.
Kaa basi tuongee jamani.
Siwezi nikakaa nikae uendelee kuniambia ujinga. Ni heri niondoke Kise.
Kevin.
Chagua moja. Mwanao abaki hapa au wewe uishi mimi na wewe.
Kevin. Kevin!
Karibu.
Mwanamke usafi. Sasa Harriet rafiki yangu, mume wangu mtarajiwa hamtaki mwanangu.
Sasa Kise, mtoto mwenyewe utamwachia nani? Na mtoto ana matatizo. Kama kweli anakupenda na ampende na mwanao.
Kwa hiyo unamaanisha alee mtoto ambaye sio wake? Hawezi. Sio rahisi.
Hebu kuwa na msimamo. Sawa? Huwezi jua huenda Mungu amekuandikia nini. Mimi nachokushauri tu, pambana, omba Mungu.
Potelea mbali bana. Itakapokuwa ndo hivyo hivyo.
Mimi nachokwambia, naomba unisikilize. Tena nakuomba, na mimi nitakusaidia sana. Sawa?
Nimekuja shoga yangu na shida.
Shida gani tena?
Si unajua shida zangu haziishagi.
Nakujua shoga yangu.
Toke bana huko joto, simame hata pale.
Ah, shoga yangu haina shida.
Wewe tena.
Mimi na wewe tena.
Wewe na mimi.
Mpenzi, nilienda kwa Elieti. Nilienda ili anishauri kuhusu yale mambo yangu yale. Si unakumbuka?
Nakumbuka.
Hasa ushauri alionipa, nikaona sio vibaya hata nikija kwako pia hata we pia unishauri mami.
Shoga yangu. Kwani yule mtoto si ana baba yake? Kwa nini usimpeleke tu mtoto kwa baba yake? Unajua kuyakatisha maisha yani ya binadamu yote, ukatishe uhai wa binadamu yote ambaye anataka kuendelea kuishi afu yakatishe sio vizuri. Eh? Mungu hapendi kitu kama hicho. Yaani Mungu hapendi. Mungu mwenyewe anachukia vitu vitendo kama vya katili kama hivyo. Hata serikali yetu yenyewe haipendi. Wewe unadhani serikali ikisikia kwamba umefanya kitu cha ukatili kama hivyo, wewe utaishi kweli? Si utaenda kufia jela shoga yangu.
Yaani hapo tu hujai kuniacha wala haujai kukosea. Napenda kwa sababu kila naloleta kwako lazima unishauri vizuri na unielekeze. Wewe ndo kila kitu kwangu bwana.
Mimi na wewe tena. Haya bwana shoga yangu.
Ehe, niambie sasa.
Poa.
Mchoyo hata soda.
Shoga yangu, sio za baridi.
Baadaye basi.
Ah, poa bye.
Nitakucheki baadaye.
Ah, fresh.
Wangu kunywa haya maji, maana jua linawaka.
Mnajistarehesha wakati mimi nateseka na toto lako. Nimekuletea mwanao baba, upo?
Kise, shida ni nini? Sina mhudumia huyu mtoto.
Na nini? Kwa hiyo kama unamhudumia, shida sio kumhudumia, hata mimi pia mambo yangu yanasimama.
Kise.
Baba.
Kise. Lakini sina mhudumia huyu mtoto.
Baba samani. Kwani si mwanao wewe? Si mwanao?
Kise.
Mwanao huyo baba upo. Tena ushukuru hata nilivyomfikisha hapa. Maana lengo langu lilikuwa ni mtupe. Lakini mshukuru alinishauri nikuletee mwanao.
Hebu mshike, mshike kwanza.
Mume
Mshike kwanza.
Baba samani.
wangu, mume wangu, mume wangu.
Samani.
Huyu mtoto unamjua umjui?
Namjua ni wa kwangu kweli.
Mchukue mtoto. Mimi nitamlea mume wangu, wala usiwe na wasiwasi.
Bye mama. Kwa elimu jamani.
Hawa ndo wale wanaotelekezaga watoto majalalani hawa. Mchukue mtoto. Mimi nitamlea.
Kweli?
Nitamlea mume wangu, wala usiwe na wasiwasi. Wewe unamuona akili zake kwanza hapo unamuona kama chenga tu. Mtoto kama huyu unakuja kumtelekeza kweli? Chana naye.
Chukua juisi.
Njoo mwanangu. Atanizoea.
Mke wangu,
Niambie mume wangu.
huyu mtoto mara umempa maembe, mara umempa biskuti, bado umemwagizia juisi, si hata vimbilo.
Unajua kwa nini nafanya hivyo?
Ndio.
Huyu mtoto kaletwa bado hajatuzoea. Kwa hiyo inabidi unampa vitu vidogo vidogo ili aweze kufanya nini? Yaani kumuweka ukaribu na sisi.
Alafu Janet, huyu ni mwanamke wa pekee sana.
Kwa nini?
Kwa karne hii tuliokuwa nayo, ni mwanamke wa aina gani aweze kumpokea mtoto na kumlea mtoto si wa kwake? Eh? Yaani nimejifikiria jana usiku mzima, sipati jibu.
Unajua nini?
Ndio.
Ngoja nikwambie kitu. Huyu mtoto hana makosa. Na siwezi nikamlaumu, wenye makosa ni nyinyi. Na inaniuma, banda la video unaenda. Kila siku banda la video, lakini banda la video limeenda kuleta mtoto.
Ah, mke wangu Janet, mke wangu.
Inaniuma.
Si ulishanisamea, tumeongea imekwisha.
Sawa, nikusamehe, lakini inaniuma sana. Lakini huyu mtoto mimi nitamlea kwa mapenzi yote.
Basi naomba unisamehe.
Kwa moyo wangu wote.
Naomba unisamehe mke wangu.
Usijali, nimeshakusamehe.
Ah, nakupenda sana mke wangu.
Teddy.
Niambie shoga yangu. Za siku tena.
Vipi wewe?
Poa, niambie.
Upo?
Nipo.
Mama, yani hapa nina furaha kama zote shoga yangu.
Usiniambie ya nini tena furaha hiyo?
Shoga yangu. Angel nimempeleka kwa babake.
Usiniambie.
Nilihisi kama hakukuchi mama. Maana nilikuwa nalala mara nastuka. Nalala mara nastuka.
Unakuta saa 8 za usiku. Shoga yangu.
Nimeenda kumpeleka mama. Baba mtu kaambia we! Cheza na kifaranga chako.
Shoga yangu, hao ndo maneno shoga yangu.
Ehe.
Hao ndo maneno. Si unaona leo kutokuwa na mtoto tena shoga yangu eh?
Nimeiona mama.
Mm?
Nimeona mama, yani wepesi.
Ulikuwa unaonaga kwa watu tu wa wengine.
Yaani kama ukija kwangu pasipo kunipigia simu, huwezi kunipata.
Eh? Udanga mwanzo mzima eh?
Furu raha tu, furu kulabata.
Shoga yangu eh?
Ila wewe, mimi ndo nakupendea hapo tu.
Wewe shoga yangu, mimi ndio hivyo nilikwambia. Si unaona sasa hivi, si unaona raha ya kutokuwa na mtoto eh?
Ehe.
Eh?
Umeshaanza masiala yako.
Ah, hamna bwana.
Mimi nakujua wewe.
Mm.
Unakuelekea siko.
Ah, shoga yangu, utaniwi.
Bana, endelea na biashara zako.
Ah, bwana, lini sijui utakuja.
Ha, mimi tena hapa.
Mm? Hapo unaenda kudanga.
Hapa si kwangu shoga.
Haya bwana, kwa heri.
Ehe, kakaangu. Za hapa.
Ndio. Nzuri, karibu sana.
Asante, nimekuja kuitika wito. Manake nasikia umeniita. Kuna tatizo gani?
Dadangu, kama unavyomuona huyu mtoto, kisa jana amekuja kutubwagia. Yaani kikubwa hapa, namshukuru sana huyu bibie. Kukosa yeye ningechanganyikiwa sana.
Sasa kwa nini kaja kumbwaga mtoto? Hivi hana huruma? Au ni mtoto bado ni mdogo? Malaika Mungu amemkosea nini?
Sijui. Alafu isitoshe nilikuwa namhudumia.
Wifi yangu, na wewe umekubali kulea mtoto? Wifi, nitafanyaje? Mimi nimekubali kwa sababu mtu mwenyewe amekuja anakwambia anataka kwenda kumtupa. Umeona? Sasa kama anataka kwenda kumtupa malaika kama huyu, utaachwa mtoto akatupa?
Hapana.
Mimi nitamlea. Huyu mtoto hana makosa, nitamlea kwa moyo wangu wote.
Ah, asante sana. Asante sana wifi yangu, Mungu akubariki.
Asante.
Kaka,
Umwangalie mwanamke huyu. Mwanamke anayekubali kupokea mtoto wako na kumlea, unatakiwa umheshimu na umthamini.
Wahenga wanakwambia mke umepata, na ni kweli nimepata.
Hapo kakaangu umechagua.
Sijui lakini
Hamna, kama leo amelionyesha hili jema, siku zote atakuwa mwema kwetu.
Kweli eh? Ah, ila kusema ukweli namshukuru sana huyu mwanamke. Kukosa yeye ningechanganyikiwa sana.
Asante sana wifi yangu.
Wala msijali.
Asante kwa kupokea mtoto wetu.
Haya, na nyinyi mnaishije huko?
Sisi tunashukuru Mungu hatujambo.
Nimefurahi kukuona.
Siku zote huwa sipendi kukuangusha. Na pia nakupenda sana.
Hata nami nakupenda pia.
Na kila kitu huwa nafanya kwa ajili yako.
Asante.
Huwezi amini leo nina furaha.
Wow.
Nimeitimiza ile ahadi yako.
Ndio maana nakupenda.
Nimempeleka Angel kwa baba yake.
Na hiyo ndo sababu ambayo inanifanya nizidi kukupenda kila paitwapo leo, kwa sababu hujawahi kunipinga.
Lazima nitimize kwa sababu ni mwanaume ambaye nakupenda katika maisha yangu, na wala hata kuja kutokea mwanaume yoyote yule anayempenda kuliko wewe.
Na kwa kuwa umenifurahisha, umeweza kufanikisha kile ambacho nilikuwa nakitaka. Acha nami nitimize ahadi niliyokuahidi, kwa sababu kinachofuata sasa ni kula bata, kusherekea na kufunga ndoa.
Wow! Asante.
Karibu.
Unaniahidi kweli?
I promise.
Naelekea nyumbani shoga yangu, nimetoka huko kwa bwana mkubwa Kurabata.
Yaani umezidi kujirahisisha sana. Hebu kuwa na staha shoga yangu.
Najirahisisha kivipi?
Utakuwa uolewi. We kila kikuhitaji wewe unaenda.
Mama yule ni mpenzi wangu, upo. Kila anaponihitaji lazima niende nimtimizie anachokihitaji. Umenielewa? Mama, mapenzi haya sio yale ya zama za kale, upo. Sasa hivi nipe nikupe. Yaani ukikibana bana shoga yangu utazikwa nacho na hasa hautoona ndani. Au unamtaka shoga yangu?
Hapana, jitulize.
Ah, nijitulize.
Unatakiwa ujitulize. Mwisho wa siku atakuwa anaoa wengine, we hatakuoa kabisa.
Mama, nitaolewa, upo. Na ndio maana namfuata na nampa anachokitaka. Kama unamhitaji shoga yangu, nenda, lakini hapa ndo amefika.
Utakuja kunikumbuka tu.
Bye.
Hai.
Oh. Shwari.
Ila hapana.
Nini tena?
Nilikuwa nasikia tu stori za ndoa. Bana, najua kuenjoy jamani.
Wacha
Najua kula raha.
unashindi mimi ambavyo na enjoy sio?
Ah, kia Mungu.
Yaani na enjoy kiasi kwamba mpaka naona mpaka shetani anatumia wivu.
Kika ndoa tamu.
Ndoa tamu baby. Yaani nilikuwa nikisikia kwa watu wanapoongea kwamba ndoa tamu, wenzangu wanavyojisifia ndoa tamu, ndoa tamu. Naona kama wananijizia, ila baada ya kuingia mama.
Umeona. Hakika ndoa tamu jamani.
Yeah. So kama mpaka nanenepa na nikitoka kwa nasema yule kaka mtanashati anapendeza kwa sababu niko na
Una shaini sasa hivi umekuwa bonge la handsome.
siko niko na mrembo kama wewe. Nakupenda sana baby.
Napenda pia mpenzi wangu.
Alafu baadaye nataka tutoke. Nataka tutoke.
Wewe tena utaniua mtoto wa wenzio.
Sikui ila nakupa raha.
Wapi? Wapi raha? Mtafiri atuone. Ataisoma namba.
Nataka twende sehemu leo, tukitoka hapa mchana ile tukakae huko tu enjoy, tufurahie.
Hicho ndio nilichokuwa nakisubiria kila siku.
Sasa ndio maana ndoa mama, ndoa kupenda raha, ndoa kuenjoy.
Ndio kujiachia.
Sasa
Kweli ndio tamu mpenzi.
tamu kweli. Sijui umechelewa wapi.
Jamani, jamani, baby.
Nakupenda sana.
Napenda pia.
Zaidi ya sana. Zaidi ya sana sana kabisa. Hawamalizi tukututia.
Nashanga kama watuonea wivu.
Mwanangu huyo. Marahaba mwanangu, ujambo?
Sijambo.
Umerudi mwanangu?
Nimerudi. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Umesoma?
Tumesoma, tumeandika.
Hebu tuone madaftari. Alafu ili begi lako hili begi limeharibika hili.
Ulichomoka.
Haya, kesho usiende nalo ili shule, uchukue lile lingine. Hebu tuone. Mwanangu uko vizuri wewe. Hebu shika. Unajitahidi sana mwanangu, hongera. Hizi ndo ahadi zako ulizonipa eh? Ah, hongera sana. Sasa peleka hili begi ndani. Umesikia mama? Peleka hili begi ndani. Kaliweke, ukale chakula alafu kaoge ulale, sawa? Haya, nenda mwanangu.
Jamani, kwa nini unanifanyia hivi? Kosa langu ni nini?
Kosa lako ni kutonipa mtoto na humu ndani au hapakustahili, inabidi uondoke. Leo hii inabidi uondoke ndani. Ni lazima uondoke, mimi sikutaki. Siwezi kuendelea kukaa na mwanamke, kukaa na shamba ambalo alizai mazao kila siku nafanya kazi ya kuhudumia lenyewe tu. Kila siku ni wewe tu, unakula, unakunywa, kila kitu nakupa. Kwa nini utakusikiliza kunipa kitu ambacho mimi nakitaka? Mtoto, mtoto kise, mtoto. Ushindwe kunipa mtoto. Sikutaki mama. Yaani leo hii kwenu humu ndani pamekushinda. Ustahili kuwa mke wewe.
Kwani unapenda kuninyanyasa? Kwa nini unanifanyia haya kila siku? Kosa langu mimi kwako ni nini? Haimaanishi kwamba mimi sihitaji mtoto. Basi
Kise, kukuvumilia imetosha. Ingekuwa labda mwezi, wiki, ningekuvumilia. Miaka 9, miaka 9 nakuvumilia.
usiongee hivyo mume wangu, nakuomba.
Na tayari kumbuka, naachia kwanza. Kumbuka wewe tayari una mtoto, una kile kinguchilo chako kiko kwa babake, kwa bwana wako kule, sawa? Lakini mimi miaka 9 ushindwa kunipa mtoto. Miaka 9. Humu ndani hapa kufai, na wewe ufai kuwa mke wangu, ufai kwa chochote, na uondoke. Hapana.
Naomba nisamehe mwenzio.
Na mimi kukusamehe kwangu wewe ni wewe kuondoka kwangu. Hapa hapa. Na nakupa dakika 2, nikitoka ndani huo umeondoka.
Nimekwambia uondoke wewe mwanamke, dakika 2 toka. Toka nenda kwenu, usubirie wapi?
Vipi iko kijola jamani? Siku zinaisha hizi. Ah, fanya haraka, nataka nipendeze mimi jamani. Si unajua tena. Nataka nikakibane. Ah, ufanye haraka. Kise. Kise. Vipi?
Nimechoka mimi.
Usilie basi. Njoo basi hapa. Sasa mimi Kise. Usilie basi niambie. Kise.
Nimechoka.
Sasa umechoka nini? Niambie.
Nimechoka mimi, dunia inanielemea.
Useme hivyo.
Sijui niende wapi, sijui mimi mama.
Basi Kise. Niambie basi nikuelewe. Sasa unavolia mimi hata sikuelewi. Wewe niambie tu. Niambie mama, niambie.
Nimeachika mimi, mume wangu hanitaki tena. Ananiambia siwezi kuzaa. Namchuna tu hela zake, ananiambia niondoke, niondoke nyumbani kwake, nenda wapi?
Ha! Mungu wangu.
Sitaki tena.
Lakini Kise mimi nilikwambia wanaume sio watu. Wewe kila wakati unaenda, anapokuhitaji wewe unaenda. Unaona sasa mtoto umemtelekeza, unapokuzaa ndio hivyo.
Nisamehe.
Mimi nimekusamehe toka muda.
Kaniombe msamaha kwa mwanangu mimi, nimekosea kweli.
Basi nyamia basi, majirani wanakusikia, sawa? Nyamaza, nyamaza. Tuliza moyo. We sali, omba Mungu, najua una makosa. Sawa? Omba Mungu, Mungu atakusaidia. We yani
Mama, mimi mwanangu ananiuma. Mama.
usili, nyamaza, watu wanakusikia watakushangaa. Sawa?
Tendaje nyumbani? Majirani zangu watanionaje? Naambia nini mimi? Nimeachika.
Sawa.
Hataki kuniona.
Basi nyamaza, nyamaza. Sawa. Omba tu Mungu
Blaza vipi?
Safi, mambo vipi?
Ah, safi kwema.
Kwema za masiku.
Ah, siku zipo tunazidi kusonga mbele.
Vipi, mbona umeadimika sana?
Ah, tupo.
Au sio? Bodaboda umeacha?
Ah, bodaboda ipo lakini ipo kwa fundi hapo imeharibika, leo ndo naenda kuangalia.
Ndio, lete jipya.
Jipya bwana, jipya hamna, tupo tunaangalia. Lakini nimekumbuka juzi wakati napita kwa kina Kisi pale nikakuta anafukuzwa sana na mume wake. Sasa sijajua tatizo nini. Kaambiwa toka sikutaki eh.
Kise? Una maana ameachika?
Na maana hiyo kwa maana alikuwa anafukuzwa na makofi juu, toka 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 sikutaki.
Mungu wewe, malipo hapa hapa duniani.
Vipi, mbona unaonyesha kama umefurahi hivi?
Yaani nimefurahi sana, ngoja nikamhadisie mke wangu.
Eh? Haya bwana, sisi tupo tunaenda.
Karibu wifi za huko nyumbani.
Asante, sijui nyinyi za hapa.
Tunamshukuru Mungu bwana, sisi tupo. Sijui huko nyumbani.
Salama, mtoto wenu anaendeleaje?
Ah, tunamshukuru Allah kwa kweli.
Sasa wifi, mimi nimekuja na jambo moja tu.
Ehe.
Manake naona siku nyingi zimepita. Huu ni mwaka wa 9. Sioni kutema mate, sioni kichefuchefu, wala sioni hata mimba ya bahati mbaya. Huu ni mwaka wa 9.
Ha.
Utakaa mpaka lini?
Wifi, wewe leo wakuniambia maneno hayo?
Lazima nikwambie, kwani wewe mwenyewe uone?
Kila kitu wifi kinakwenda kwa mipango ya Mungu. Mimi sio Mungu.
Hapa tuongelee habari za Mungu. Kinachotakiwa hapa ni mtoto.
Yaani wifi, ngoja nikwambie kitu. Usione kwamba tumekaa ukaona kwamba watu hatujishughulishi. Tunajishughulisha sana na kakako. Tunahangaika sana. Umeona? Lakini kila kitu kinakwenda kwa mipango ya Mungu wifi.
Basi ukiona imeshindikana, wapishe wenzio wenye uwezo wa kuzaa waje wakae, wazae. Umwache kakaangu, unataka mpaka afe bila mtoto?
Wifi wewe. Leo wewe ndo kuniambia maneno hayo mimi.
Ndiyo, wewe utalea watoto wenzio mpaka lini?
Ndo shukrani yenu hiyo.
Sio shukrani yetu, kweli nakwambia. Wewe utakuwa mtu wa kulea watoto wenzio tu kila siku.
Wifi, kila kitu kinakwenda kwa mipango ya Mungu. Yaani kama ndo shukrani yenu, nashukuru.
Basi ndio hivyo wifi yangu, hicho tu ndicho kilichonileta nije nikupe ukweli wako.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa maneno yako. Nashukuru. Mungu atanilipia lakini. Jitahidi kusoma mama, eh? Unasikia? Jitahidi kusoma mwanangu. Elimu ndio kila kitu kwako, sawa mwanangu? Angel mwanangu, ukirudi nikuandalie zawadi gani mama?
Zawadi nataka wewe na baba muelewane.
Mimi na babako tuelewane? He. Kwani mimi na babako tuna ugomvi?
Ndiyo, najua kila siku usiku mnagombana kisa baba anataka mtoto.
Wewe mtoto wewe, mbona una mambo ya kikubwa hivyo? Au babako anakwambia?
Hajaniambia baba, najua.
Baba Angel naye anakosea kweli. Huyu mtoto bado mdogo kabisa, hatakiwi kabisa kuambiwa mambo kama haya.
Hajaniambia baba, najua tena najua sana.
Haya, hebu nenda. Nenda shule nenda.
Angel mwanangu. Hujambo mama?
Shikamoo. Wewe ni nani kuniita mimi mwanao?
Mimi ni mamako, tena mamako niliyekuzaa. Yule unaishi naye nyumbani ni mamako mlezi.
Ungekuwa mimi mwanao ungefikiria kwenda kunitupa au kunitelekeza?
Sio hivyo mwanangu. Angel! Angel! Rudi basi mwanangu, japo tuongee.
Wewe uishie hapo hapo. Mimi sio mwanao, mamangu yupo nyumbani, ananipenda kunijali. Upo nyonyo, umesikia?
Umetoka wapi asubuhi asubuhi?
Nikuulize wewe, huku umetokea wapi?
Mimi nimetoka huko.
Nimetoka huko kudanga mtaa wa tatu. Napita nyumbani kwako haupo. Unapenda kuzurura we mwanamke. Sasa mama. Nilikuwa napita huko kati huko. Si nikakutana na Angel. Angel mwanangu.
Angel.
Nikajikuta sasa najishaua mara najipendekeza kumuuliza maswali. Alichonijibu yule mtoto. Angel mwanangu. Hujambo mama?
Shikamoo. Wewe ni nani kuniita mimi mwanao?
Mimi ni mamako, tena mamako niliyekuzaa. Yule unaishi naye nyumbani ni mamako mlezi.
Ungekuwa mimi mwanao ungefikiria kwenda kunitupa au kunitelekeza?
Sio hivyo mwanangu. Angel! Angel! Rudi basi mwanangu, japo tuongee.
Wewe uishie hapo hapo. Mimi sio mwanao, mamangu yupo nyumbani, ananipenda kunijali. Upo nyonyo, umesikia?
Yaani nakwambia shoga yangu, yule mtoto ni ana akili. Kuanzia la kwanza, la pili hadi la tatu.
Anashika nafasi ya kwanza hiyo hiyo ya kwanza. Sasa nini tena?
Yaani hapa hata sielewi. Yaani sielewi hata cha kufanya. Naondoka nyumbani.
Ngoja kwanza, maana umevurugwa. Itabidi tuende nyumbani wote, sawa?
Niache kwanza. Yaani mimi hapa sielewi hata moja.
Twende.
Shoga yangu, mimi namhitaji mwanangu. Tena namhitaji mwanangu kwa hali na mali. Kuna muda nakaa, nawaza, nafikiria. Yaani najihisi sijui ni mtu wa design gani. Yaani sijui najihisi ni mama wa design gani. Nahisi yani ni mama mkosefu mbele ya watoto wote waliokuwa katika hii dunia. Nahitaji kuwa na Angel, lakini sielewi, sijui hata pa kuanzia, sijui hata nitampataje mwanangu. Maana nilimtelekeza ni muda mrefu. Sijui kwa kweli, ila naumia. Yaani kuna muda nakaa ndani, nawaza, kuna muda nalia, kuna muda najikuta napitia magumu. Yaani hata sielewi itakuwaje. Lakini nahisi kimpata Angel nitakuwa ni mama mwenye furaha. Nitafuta makosa yangu yote kwa watoto wote ambao wako duniani wanaoniangalia. Yaani sielewi.
Kisa yule ni mwanao. Haijalishi ulimtelekeza, haijalishi ulimtupa. Unaona, yule ni mwanao, ukimhitaji muda wote unampata. Yule umemzaa mwenyewe, umemlea mwenyewe. Kitendo cha kumpeleka kule si alikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo hata kama alikuwa si mkubwa sana, lakini ni mwanao. Hujamtupa wala hujamtelekeza. Kwa hiyo ukimhitaji muda wote unampata.
Kweli eh?
Kweli unampata.
Naweza nikampata mwanangu?
Ndio.
Yaani sijui itakuwaje. Yaani kama laiti Angel anarudi tena mikononi kwangu, nitampenda, nitamthamini mwanangu, nitamlea yani kama watoto wengine wanavyolelewa. Natamani kuna muda unakaa na mwanao muda wote, unacheza naye, lakini yani mimi niko tu mwenyewe, niko mwenyewe tu, yani kila nakuelekea ndani wapi, yani sielewi, unajua eh? Kuna muda naumia sana.
Ndio.
Kuna muda nakaa ndani peke yangu nalia. Unaweza kunisaidia lakini
Pole shoga yangu. Mimi nitakusaidia. Shida ya kwako wewe ni shida yangu mimi pia. Sawa? Usijali kwa hilo. Mimi tutafanya njia yote ili tusaidiane. Mimi na wewe tena.
mimi ndo maana nakupenda.
Ah, mimi na wewe tena shoga yangu.
Haujawahi kuniacha hata siku moja.
Hata mara moja siwezi.
Popote pale napotembea nahisi niko na wewe.
Angel! Angel! Njoo.
Abe.
Nenda kalete zile nguo ndani nilizozibakisha. Nataka nikimaliza hapa ninyooshe moja kwa moja.
Haya. Alafu mama, nikwambie kitu. Jana wakati tunaenda tuition, nilikutana mama mmoja akasema anaitwa Kise.
Kise? Kise?
Akanitambulisha yeye ni mamangu mzazi, wewe ni mamangu wa kufikia.
Halafu wewe mjibuje?
Kamjibu angekuwa mimi mama yangu angefikiria kwenda kunitupa au kunitelekeza kwa baba.
Wewe Angel. Aliyekwambia habari hizo ni nani?
Hajaniambia mtu.
Kakwambia nani hayo maneno? Babako alikwambia?
Hajaniambia mtu. Najua tena, najua sana.
Haya, nenda kalete hizo nguo. Mtoto kajuaje huyu?
Mahela. Mtoto sijui umenipa nini wewe.
Asante mpenzi wangu, asante mume wangu. Mimi mwenyewe nakupenda sana baby.
Kweli eh?
Sana.
Nashukuru sana kama unanipenda.
Nakupenda sana mume wangu.
Muda usi saa 7 ishafikia hivi.
Ndio muda wake wa kurudi.
Ulijuaje kama namuuliza?
Anarudi mimi najua kwa sababu ndo kipenzi chetu humu ndani.
Wewe na mwanao?
Ndo kipenzi chetu mume wangu humu ndani. Alafu kuna kitu nimekumbuka baby.
Kipi hicho?
Juzi wakati mtoto anaenda tuisheni alikutana na Kise.
Kise?
Kakutana naye akamwambia yeye ndio mama yake mzazi, mimi mama yake wa kufikia. Alichomjibu sasa mtoto,
Amemjibu nini?
wewe ungekuwa mama yangu ungewaza kunitelekeza na kunitupa?
Maneno hayo amemwambia nani?
Mimi mwenyewe nimeshangaa.
Nini?
Mwanangu Mkude,
Naam mama.
nimekuita hapa nina maongezi nataka niongee na wewe. Ujue kwenye familia yetu mimi ni mtoto wa pekee. Wazazi wangu walihangaika sana. Walienda hospitalini, wakafikia hatua kwenda hadi kwa waganga. Lakini basi wewe ni mtoto wa kiume. Ungekuwa mtoto wa kike, ungerisi huu mkoba.
Mama, ningelisi ningeweza kweli?
Lakini itabidi arisi mtoto wako wa pekee. Kwa hiyo nakukabidhi hii. Atakapofikia umri wa miaka 9 utamvisha hiyo.
Kama gani mama?
Utamvisha mkono wa kulia. Alafu basi mtoto wako atakuwa ni mtoto wa maajabu. Atakuwa na nguvu za ajabu. Usije ukamshangaa, atafanya vitu tofauti. Atakuwa tofauti na watoto wenzie. Kwa hiyo usije ukamshangaa. Kwa maana mimi nilipatikana kwenye mzimu wa Kolero.
Alafu sawa mama, nimekuelewa.
Zingatia masharti.
Sawa mama.
Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa mama.
Sawa.
Alafu mama, kile kilio chako cha siku nyingi kwamba mimi nitafute mchumba, nimepata. Nitakuletea hivi karibuni.
Kweli mwanangu?
Kweli kabisa.
Nitashukuru kumpata huyo mko mwanangu.
Sawa sawa mama. Mama, mama, au nikurudishe tena hospitali?
Hapana.
Mama, bado nakuhitaji mama. Hali yako sielewi.
Sasa mwanangu, mimi mpaka hapa nilipofikia
Ndiyo mama.
sijawahi kugombana na mtu yoyote.
Ndiyo mama.
Kwa hiyo naye mwanangu, nilikuwa naomba uishi na watu vizuri waliokuzunguka. Hata dada yako wakufikia, naomba muangalie.
Sawa mama.
Najisikia vibaya.
Mama. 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 Kipo kitu ila nitakwambia.
Haya.
Wakulu wako leo, mimi kijana wenu Mkude.
Mama alinieleza mwanangu akifika miaka 9 nichukue hii kembe niweze kumvalisha. Baada hapo mimi nikaja nikaoteshwa nisimvishe, mtakuja kumvisha nyinyi. Kwa hiyo nawaita muje mumvalishe mjukuu wenu. Mtanisamehe kama nakosea, kwa maana mimi sijui lolote. Karibu, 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 karibu.
Asante sana kijana wangu, umefanya kazi nzuri. Kuanzia leo naomba mizimu nipe mkono ikafanye kazi hii dawa kama ilivyokuwa inafanya kwangu, na kukabidhi. Kuanzia leo utamsikiliza huyu, kila atakachokuongoza ukamsikilize yeye, ndio atakuwa kiongozi wako. Sawa?
Sawa. Mke wangu wewe, kila muda kuingia mtandaoni tu.
Mbona unaunguza humu mume wangu humu?
Si utafikia tu hata kuunguza mboga wewe.
Mbuzi tu yenyewe nimeunguza maharage.
Ha?
Niliona kitunguu saumu ndio maana ukusikia. Maana wewe roho magumu.
Ningejua umeunguza kwa ajili ya simu. Ungenitambua.
Sasa unaona hapa hili game hili hapa. Na download game hapa. Karibu. Karibu tupo.
Asante.
Karibu ukae.
Tukusaidie nini?
Mume wangu mwache kwanza akae. Eh? Ajieleze. Unamuuliza kwa ukali hivyo.
Sio namuuliza kwa ukali. Wewe unamtetea wewe unamjua kuliko mimi? Nakuuliza wewe unamjua huyu kuliko mimi?
Hapana, hata kama.
Haya, sema shida yako.
Nimefuata mwanangu.
Umemfuata mwanao miaka 9 sasa hivi ndio unamuona mtoto ana maana eh? Ndio unamuona kwamba mwanao eh? Si ulikuja kumtupa, si ulitaka kumtupa?
Yote hayo sawa, ila mimi sikufuata maneno hapa. Nilichokifuata ni mwanangu. Mimi ni mama. Nahitaji na mimi likizo nikae naye kisha namrudisha.
Nasemaje hapa hakuna mtoto.
Mume wangu, msikilize, ni mama yake mzazi huyo.
Wewe hebu nyamaza. Unanielewa? Hapa hakuna mtoto. Sehemu yoyote unapotaka kwenda wewe nenda. Mimi ndio baba yake mtoto. Nenda sehemu yoyote, huyu mtoto hatoki.
Kwa hiyo ndo babake, ila mimi sio mamake.
Nimekwambia. Ya. Sijui. Wewe.
Nisikize nikwambie kitu. Na kama unahisi mtoto ni mali, kama vile mnajikuta mnapendana, angekuzalia mtoto naye pia ukaitwa baba, mkabaki kuwa na mwaneno.
Ishi hapo hapo dada. Ishi hapo hapo.
Niishie hapo hapo nini? Mbebee mimba kwenye tumbo lako.
Usifikiri ninavyo. Kama ungekuwa na mapenzi ya kweli na mtoto wako ungekuja kumtelekeza hapa.
Si unaona? Si ulikuwa unamtetea?
Na mimi kama ningekuwa sina mapenzi na mtoto yule, leo ungekuja kumdai nani hapa?
Hayo hayakuhusu, ninachotaka mwanangu.
Sio hayanihusu.
Zaa mwanao na nyinyi mung'ang'anie mumlee.
Sawa sawa. Leo nimekuwa mjinga.
Mimi ndo Mnyakyusa mama, upo? Yaani usije ukanikadiria ni mfupi, lakini nahitaji mwanangu.
Huna hata shukrani wewe.
Nasemaje? Hapa hakuna cha mtoto, hakuna cha Mnyakyusa, hakuna nini. Tena unawaharibia watu makabila yao. Wewe Mnyakyusa gani upo kama hivi? Wanyakyusa hapa kibao tu tunaishi nao, sio kama hivi.
Ulitaka niweje? Hata kama hiyo mimi haijalishi. Yaani hapa nilipokuja nahitaji mwanangu. Na ukiniona nimeng'oa mguu wangu, nimeondoka, nataka kuja kumfuata mwanangu basi.
Nenda sehemu yoyote ile, mimi ndio baba yake. Nasema mtoto atoke.
Naenda.
Nenda.
Naenda ila nataka mwanangu.
Nenda.
Namwambie mkeo akubebee.
Sawa sawa, wewe nenda.
Misula yao mibaya.
Wewe uliobeba uko wapi?
Wewe si unaita jeuri.
Kwenda.
Wewe si unaita jeuri.
Wewe uliobeba uko wapi? Mbona umebeba na ukatelekeza
Mna kazi ya kung'ang'ania watoto wa watu.
Nasemaje?
ukatupa wewe?
Mtoto wako, mtoto
Usijua
Wewe si unaita jeuri.
wako.
hata uchungu, usijua hata uchungu, huna hata aibu.
Wewe si unaita jeuri. Haya nenda.
Leo umeishiwa.
Nenda. Si unaona? Wewe unaendelea kumtetea mtu gani yule?
Hana akili.
Eh?
Yaani kwa anafanya ustaarabu lakini hana hata akili.
Kama ameweza
Huna haya.
kutaka achana naye.
Nenda huko.
Kama aliweza kutaka kumtupa kipindi kile, atashindwa sasa hivi kwenda kumchinja yule? Eh?
Ana hata akili.
Liache liende huko.
Yaani sijui hata nianzie wapi. Baba ndo amenifukuza kama mbwa nyumbani kwake. Yaani hajataka hata kunisikiliza. Kisa nimeenda tu kumwambia nipe mwanangu. Yaani hata sijui nifanye nini.
Shoga yangu, yaani wewe nakushauri tu, bora nenda kwa wazazi wake ukawataarifu ili itakalokuja kutokea na wazazi wao wanajua. Alafu ukitoka pale shoga yangu unaenda tu bora ukashtaki. Kule kuna benchi la wazazi kule. Ukienda kushtaki ataitwa, alafu aje kuulizwa kwa nini akunyime mtoto.
Inawezekana. Yaani niko tayari kufanya chochote kuhusu mwanangu. Yaani sihitaji kabisa. Sihitaji nimpoteze njo kabisa kama nilifanya vile akiwa mdogo. Sawa, sasa hivi nimegundua kosa langu, lakini kwa nini anifukuze? Kwa nini anizalilishe mbele za watu?
Sasa pale anaonyesha chuki kwa mtoto. Sasa mtoto pale si atakuwa kakusahau shoga yangu, hata kukimbilia kweli?
Kindumbwendumbwe kile.
Hata hajapata habari hiyo tena mtoto.
Mimi sijui.
Shoga yangu mimi nakushauri bado mapema. Nenda kafanya hivyo bado mapema shoga yangu. Nenda tu kamshtaki ili serikali yenyewe ndio itaamua. Unaona sasa utakaa hivi mtoto si atakusahau. Yule mtoto ndio kila kitu ujue. Utazeeka pale, utaumwa. Nani atakaye kusaidia kama si mwana mwenyewe? We nenda, yule mtoto ndio kila kitu katika maisha yako. Ndio maana tukazaa ili tusaidie na watoto.
Basi acha mimi nifanye hivyo, labda naweza nikasaidiwa. Rafiki yangu,
Oh.
mimi nimekuja hapa.
Ndio.
Jana nilienda kwa Mkude. Nilienda kumhitaji mwanangu, lakini cha ajabu kakako ameninyima mwanangu.
Kwa nini amekukatalia?
Mimi hata sielewi yani. Sasa sijui sina haki ya kukaa na mwanangu.
Ah, kwa hiyo amekunyima kabisa.
Kanifukuza kaniambia sina haki ya kuwa na ule mtoto.
Hapana, haki unayo. Sasa rafiki yangu sikiliza.
Mimi nitampigia simu niongee naye, jinsi itakavyokuwa nitakwambia, au mimi mwenyewe nitakwenda niongee naye ili kusudi umpate mtoto wako. Ukae naye likizo itakavyoisha umrudishe, kwa sababu yule mtoto ni haki yako, na wewe kama mama ni lazima kukaa naye mwanao. Kwa hiyo hilo halina shida wifi yangu, nitaongea naye na mwanao utampata. Usijali wifi yangu.
Kweli.
Ndiyo.
Nitashukuru basi, mimi nakutegemea wewe.
Haya, hamna shida, tuko pamoja.
Haya, sawa.
Haya.
Naona naandaa mchana mwema.
Ndo naandaa hapa kisamvu saa hizi, mchana mwema nipate kula wifi yangu.
Haya, sawa.
Haya. Halo wifi yangu. Niambie. Nilienda ndo natoka huko saa hizi hapo nimerudi. Hapa nakwambia nimefika huko lakini nashangaa. Nimeongea na ndugu yangu ameshindwa kabisa kunielewa. Nimeongea na Mkude lakini nashangaa ndugu yangu hata anielewi. Yaani kakaangu anielewi kabisa. Yaani ameshindwa kabisa kunielewa na ameshindwa kujua kama mimi dada yake. Na mimi najua kwamba umemmisi sana mwanao. Sasa sikiliza nikwambie, kwa sababu mimi nimeongea nao wewe imeshindikana. Sasa ninachoomba nikushauri kitu kimoja. Wewe fanya uende serikali za mitaa, uende ukaelezee shida yako yote. Ukiona hapo imeshindikana, mmemuita imeshindikana, basi hapo watakupa karatasi uende mbele. Manake mimi sina tena msaada mwingine. Ila mimi nipo upande wako, niko pamoja na wewe wifi yangu. Na mimi ni mwanamke na ninajua uchungu wa mtoto. Kwa hiyo lazima nikusaidie ili upate haki yako kwa mwanao. Usijali wifi, tuko pamoja. Haya haya wifi yangu. Haya basi baadaye. Haya haya.
Hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. And I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Ili mtoto nimemzaa mwenyewe, mtoto wangu mwenyewe, naona ninyima mwanangu. Hapana, hapana, sikubali, nitafanya chochote. Mwanangu. Mama, naumia mimi.
साले गाने मोटले छाने थोड़े बढ़ के साथे कल नारे जड़ के हाजा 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 और मेरा दिल के रहाने सपने रहारे दिल के सहारे ओ मेरे जाने ओ काम जाने हम मेरा दाले ओ गम जाने।
ठीक है। Hata pole sapti.
Mganga, nimemleta rafiki yangu ana shida, naomba msaidie.
Tushajua kila kitu. Sisi ma professional. Hapa ndo kiligundulika kinyesi cha Oliver George tukakiondoa. Sisi hao tulimuita Messi tukamwelekeza cheza mpira wa kutoa mguu wa kushoto, akacheza mpaka leo. Unamkumbuka yule nani Hitler aliweka vibastoro vyake hapa tukaviondoa. Sisi wanoma. Agela bora sate. Msalimie mganga, sema na mashike. Mshike kifuani.
Namashki.
ओ नमस्ते हफ्तेर नमस्ते। हाँ
Na we vivyo hivyo.
हमने बोर्ड की ओ दिल की सबते मांग कर तू ओ साथ ले जाऊंगा तुमरे बोर्ड की तारकिनार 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 कार बोर्ड जाऊं।
Namaste.
जन्म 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 तेरे देकर मेरा ते अपने प्यार मेरे ना हलदरी प्यार ते अपने बल देना सरम हरे जरम मेरा ते सपने प्यार दिल देनी हसम से प्यारे। लेकिन सबते बाहर लेके जाऊंगा अपना बूढ़ के साथ लगी सामने हाथ रख जाऊंगा साथे मांदले हाथ बिल्कुल आटे सबते छोड़ के हमने बारवान बारवान अपने बाल लेके जाऊंगा नहीं पूर के जाऊंगा।
Tatizo lenu ni gumu, ni kubwa sana, misili ya dunia inayozunguluka. Wewe unaitwa Kise. Bila shaka hiyo tatizo lako ni kubwa. Hapo huyo mtu unayemhitaji kwa sasa ni gumu gumu, kwa sababu huyo mtu ana karama za Mwenyezi Mungu.
ठीक है।
Mganga, fanya vyovyote ili mradi mimi nifanikishe kumpata mwanangu. Niko tayari kwa lolote.
Hapte pole kapte sokola.
हे मेंदले हाकर जाने तुलकी सबटा भूल के सामने ना मेरे दिल की मौत सबटे हाथ खुश मेरे दूर नहीं चारे बढ़ के ना और अपने भूख ले जाऊंगा सबटे बोल बार के
Yaani nakupasa uwe upo tayari
Nipo tayari kwa lolote mganga, maana mwanaume nampenda kupita kiasi na sihitaji kumpoteza mwanangu. Chochote utakachoniambia mimi niko tayari kukifanya.
kabisa. Patel, cha kufanya utachukua yai utaenda nalo mpaka katikati ya ule uwanja, kuna mwembe na mkorosho bila shaka.
ताकि मंडल सामने जोड़ के बढ़ के ना अपने मुंडले हाकर जाऊंगा मेरे घर तोड़ के साथ मेरे जान के जाऊंगा सबसे मुंडले बोल के आने मानते सब बोल की दौड़ अक्षय कुमार मेरा प्यार हो के जाऊंगा लव टंडन मैं ते छोड़ के जाने के मरीजन ताजन मेरे हो कर जाऊंगा सबते मैं सुन चक्कर बहुत तुझसे प्यार बोल के जाऊंगा गोविंदा।
Mr. Patel anazidi kukuelekeza, ukifika pale pasua lile yai, yule mwanamke atakufilia mbali na atakufilia kushoto. Wewe utaishi na yule mwanaume ambao ulikuwa unampenda kwa dhati.
ठीक है ठीक है।
Sawa?
Tashukuru.
ऐसे गलकी नसी गोली गोले ना हमने खाले खासे दौड़ के उड़ चढ़ के जाऊंगा मेरा प्यार दिल की बोतलें पार देके मैं दिल हुटला अने हाथ के बोल के छोड़ा आते सबटे मोड़े बढ़ के जाऊंगा आपते फूफ मेरे दिल की बोर्ड ना हाय तो के सापड़े जोड़ के आऊंगा।
Chukua yai kama nilivyokuelekeza maelezo ya awali, ndio bwana Patel anaongea. Fanya vivyo, na wakati mnaondoka hapa hakikisha ushangalie mbele.
देखे
Tizama ukiwa unaangalia nyuma.
मेली
Mnaweza mkaenda.
क्या हुआ? तुमसे प्यार है लेके जाऊंगा। एली हारे नारे बोल के अले I am a disco dancer, I am a disco dancer, dule hare jale para pa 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 I am a disco dancer, para pa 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 dele nare karna ale gale nare karna telaki agale mere ke jale jale ha I am a disco dancer, ele I am a disco dancer. I am a disco dancer. I am a disco.
Sasa.
I am a disco.
Patel.
Hargene.
Watu watu kuna ya utabaki kuna ta chorki.
Ah, boro.
Ah.
Nahi boro. Aapne bol ke.
No, abre kana chukuma.
Ah. Nahi kar. Sabta bol ke ah.
Oh, Patel.
Mountain ko. आपने mountain के आर नाली मगर ताड़े ना ना ah ah oh ah oh ah
Oh.
नहीं के बोल ओ आ बोले सारे साने ah kikaragosi
Patel, Patel.
Mnajifanya waganga kumbe waja wakubwa nyie.
Ha.
kikaragosi नहीं बोल के जाने के जाऊंगा। मंडल के उठे सबने मैं फाड़ करे दौड़ के आप तो बोल के ना हार
Patel.
Sasa ngoja nyie mfe kwanza.
आ मंडल के ऊपर जाऊंगा सबने मंडल हार पर के चढ़ जाऊंगा। आते हार पर आते हार पर
Ah.
मेरे करे ना आर करे ना
Agar sabta bori nai. Ah.
मेरे करे ना आर करे ना लपसा लपसा बोल के ना अब मैं करे ना।
Patel.
Samehe mwanangu, samehe mamako.
Tatizo ni nini?
Mama, nisamehe, nisamehe mimi, mama, nisameheni. Angel, ni kweli nilienda kwa mganga, nitaka nimuue mke wako, lakini yote kwa sababu nikupate mwanangu. Nimeteseka sana juu yako, nimeumia muda mrefu, sijafanya makusudi jamani.
Nataka kumuulia mamangu.
Nisameheni, nisamehe mama.
Sasa
Angel, Angel, mjukuu wangu, msamehe mama yako, msamehe kwa sababu hakujua alitendalo, hakujua kesho yake itakuwaje. Yaliyoko duniani yalimchanganya na kumfanya afanye mambo ya ovyo, lakini kwa sasa amepata funzo kubwa, amejifunza kwa yale aliyopitia. Hiyo mjukuu wangu Angel, msamehe mama yako kwa sababu huyo ndo mama yako mzazi. Bila yeye usingeuona uso wa dunia hii. Mkude mwanangu, msamehe mzazi mwenzio. Yeyote ana mamlaka ya kukaa na mtoto wake kwa sababu.